Kwa kumwambia yafuatayo. Na haya kila nilikopita wananchi, wewe ni shuhuda na ninyi wenzangu ni mashuhuda. Walisema nitoe shukurani na nimwambie mwaka 2025, 2025 ndio shukurani walizosema, nikamwambie mama, nikamwambie wamama piga vigelegele, wababa ungurumo. Yaani mnasemaje kwa niaba yenu? Maana sisi ndio wawakilishi wenu. Mmesema huwa tunafanya nini? Huwa tunafanya nini? Kwa hiyo tupige kwa niaba yenu. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutupa mabii na mabii katika mkoa wa Njombe. Asanteni sana. Lakini jambo jingine ndugu zangu, na lenyewe lenye umuhimu, tumekwenda juzi katika ukaguzi, katika kuangalia utekelezaji wa ilani. Mnajua Njombe mkoa wetu tuna kiwanda cha madawa, mnajua? Tumepitia pale tumekuta tuna kiwanda kizuri kipo pale Idofi na kimeshaanza kutengeneza gloves, na ambazo tuliposomewa taarifa pale vitu hivi vilikuwa vinaagizwa nje. Kwa kuanzishwa kiwanda chetu pale, maana yake tutaponya fedha za kigeni, zitafanya kazi nyingine, si ndio? Na kiwanda hiki kimetumia zaidi ya B, sema B 16. Uhitaji wao wa kujenga vitu mbalimbali pale ili vikamilike, kutengeneza madawa na kadhalika, zinahitaji jumla ziwe bilioni 21. Uhitaji ambayo bado ni bilioni 5. Mkuu wa mkoa na timu yako, peleka taarifa hii ya bilioni 5, fedha zije zimalizie shughuli ya kiwanda pale. Na Waziri Ummy mwenye dhamana ya Wizara ya Afya na timu yake anafanya kazi nzuri sana sana. Kwa hiyo, na bahati nzuri tumewapata mawaziri wanajituma. Tumepata mawaziri wanafanya nini? Wanajituma katika wizara zao. Na Njombe tumepata heshima si ndogo ya waziri, full minister, full hey, kiruka kile kingine, full nini? Full minister, full no. Naye sio mwingine ni Pindi Chana, ni heshima kubwa sana. Lakini tumepata heshima nyingine ya naibu waziri Dr. Dugange, ni heshima kubwa sana. Sasa wewe na mimi usiwaheshimu hawa, una matatizo, jiulize. Tunawaheshimu sana. Chapeni.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.